Auliwe na Jomo Kenyatta. Mambo ya Saba Saba, wenye walileta mambo ya Saba Saba na wakina Martin Shikuku walikuwa huyu James Orengo huyu. Mambo ya kupigania Vision 2030, James Orengo alikuwa ndani. So sisi kama watu kutoka Nyanza, sisi tushapata mtu na sisi tutakuwa nyuma ya James Bob Hagri Orengo. Huyo ndio our presidential candidate 2027. Nikienda kwa mada ya tatu. Mnasema mambo ya kutusi rais. Hapa Kenya tulikuwa na Rais Mwai Kibaki. Rais Mwai Kibaki hata nikiwa primary watu walikuwa na mtusi, alikuwa na kiara kwa kichwa, lakini hakuwahi jibu mtu. Uhuru Kenyatta alikuwa mlevi na alikuwa anavuta bangi, lakini hakuna mwenye alikuwa na mtusi. Watu walikuwa na mtusi, lakini hakuwahi jibu mtu. William Ruto watu wanasema amekonda, yeye ashajitokeza na anaanza kutusi viongozi wa opposition. Huyu ni rais mgani huyu? Na mnasema ati rais, mnasema rais hafai kutusiwa. Si hata Yesu alitusiwa. Si hata hapa Isili Yesu anapigwa vita na Waislamu. Ha? Bwana. So Ruto akitusi watu pia yeye lazima atatusiwa. Tit for tat is a fair game. Akitusi watu, watu watajamaza juu watu wote ni binadamu. Akitusi watu, yeye pia atatusiwa. Asante sana.
President huwa hatukani watu. So kuja hapa tukana president at your own risk. Tukana president at your own risk.
Na Mudavadi wamesaidia nayo Waluhya. So Waluhya, nyinyi mjitayarishe mkuwe chini ya George Natembeya, na George Natembeya ndio atakuwa deputy presidential candidate coming 2027, sisi kama watu wa opposition. Nikienda kwa mada ya pili, mwenye atalinda resources zetu. Venye ndugu yangu Oria amesema, sisi kama watu wa Nyanza tuko na kingpin na tushaamua ni none other than James Bob Hagri Orengo.
Wewe. Kabisa.
Huyo Orengo mwenye saa hii nasikia watu wengine wanamtusi hapa. Huyu James Orengo huyu alikuwa lawyer wa Jaramogi. Hata wakati JM Kariuki aliuliwa, mwenye alijitokeza kwa parliament akaongea akasema JM Kariuki ameuliwa na Jomo Kenyatta alikuwa huyu James Orengo. James Orengo alikuwa karibu auliwe na Jomo Kenyatta, akatembea mguu hadi Uganda, karibu auliwe na Jomo Kenyatta. Mambo ya Saba Saba, wenye walileta mambo ya Saba Saba na wakina Martin Shikuku walikuwa huyu James Orengo huyu. Mambo ya kupigania Vision 2030, James Orengo alikuwa ndani. So sisi kama watu kutoka Nyanza, sisi tushapata mtu na sisi tutakuwa nyuma ya James Bob Hagri Orengo. Huyo ndio our presidential candidate 2027. Nikienda kwa mada ya tatu. Mnasema mambo ya kutusi rais. Hapa Kenya tulikuwa na Rais Mwai Kibaki. Rais Mwai Kibaki hata nikiwa primary watu walikuwa na mtusi, alikuwa na kiara kwa kichwa, lakini hakuwahi jibu mtu. Uhuru Kenyatta alikuwa mlevi na alikuwa anavuta bangi, lakini hakuna mwenye alikuwa na mtusi. Watu walikuwa na mtusi, lakini hakuwahi jibu mtu. William Ruto watu wanasema amekonda, yeye ashajitokeza na anaanza kutusi viongozi wa opposition. Huyu ni rais mgani huyu? Na mnasema ati rais, mnasema rais hafai kutusiwa. Si hata Yesu alitusiwa. Si hata hapa Isili Yesu anapigwa vita na Waislamu. Ha? Bwana. So Ruto akitusi watu pia yeye lazima atatusiwa. Tit for tat is a fair game. Akitusi watu, watu watajamaza juu watu wote ni binadamu. Akitusi watu, yeye pia atatusiwa. Asante sana.
President huwa hatukani watu. So kuja hapa tukana president at your own risk. Tukana president at your own risk.